Bila shaka kila mmoja ambaye amekuwa akitumia TikTok na mitandao mingine anaifahamu hii sauti. Imekuwa ni moja ya sauti ambazo zimetrendi sana na zimekuwa zikitumika katika vichekesho mbalimbali tangia miaka mingi sana mpaka sasa hivi ni almost miaka 5 imepita. Hiki kichekesho ama sound effect imekuwa ikitumika sana kwenye comments mbalimbali. Je, unamfahamu huyu jamaa ni nani na alifanya hivi kwa sababu gani? Je, alifanya hivi kwa kukusudia au ilikuwa tu imetokea tu bahati mbaya? Na huyu jamaa ni comedian au sio comedian? Yote utaweza kuyafahamu hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kabla sijakwambia kiufupi historia yake, yeye ni nani, utajiri wake ukoje na ana mishemishe gani, basi point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe lililopo hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa exclusive mbalimbali, lakini pia kukupa story ambazo zitafanya siku yako itaenda poa zaidi. Kiufupi tumfahamu huyu jamaa ni nani na mishemishe zake zikoje na yuko wapi mpaka sasa hivi. Jina lake maarufu wengi wanamfahamu kwa jina la Zias, lakini jina lake halisia ambalo aliweza kupewa na wazazi wake anakwenda kwa jina la Zeke Asiegbu, na jamaa ana umri wa miaka 33 kwa maana alizaliwa Juni 7 mwaka 1992 huko Los Angeles nchini Marekani. Maisha yake ya awali jamaa hayakuwa ya YouTube wala kwa vichekesho, na jamaa hajawahi kuwa comedian hata siku moja. Na ndoto yake kubwa ilikuja kuwa ni kucheza mpira, lakini pia kuwa mwanahabari wa mtandaoni. Akiwa katika chuo ambacho alikuwa anasoma, Zias anakutana na rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la B Low, ambaye huyu urafiki ulianza tu walipokuwa pale chuo, na ni kutokana na kwamba wakati anacheza mpira huu mshikaji wake pia alikuwa ni mcheza mpira na walikuwa timu moja ya chuo. Kwa hiyo wakajikuta wametengeneza urafiki na mwisho wa siku wakawa marafiki. Hawa wote hawakuwa na ndoto ya YouTube wala nini, lakini baada ya muda waliweza kuzoeana zaidi na wakafikia time wakakubaliana kuanzisha YouTube channel kwa ajili ya kujaribu bahati yao YouTube. Na content kubwa ambayo walikuwa wamepania kuposti katika channel yao ilikuwa ni kutengeneza reactions za video tofauti tofauti, kama vile ambavyo kwa hapa Bongo Tanzania anavyofanya Vanessa Kaka. So walikuwa wanafanya reaction ya ngoma tofauti tofauti za wasanii nchini Marekani, lakini pia na zile nyingine ambazo zilikuwa zinafanya poa zaidi duniani. Sasa hiki ambacho aliweza kukifanya ama hiki kichekesho chake ambacho kina trend sasa hivi ni moja kitu ambacho kilitokea siku moja wakiwa wanafanya reaction. Kwanza kiufupi kabisa, channel yao inajulikana kwa jina la Zias. Ni moja ya channel ambazo zimeenda viral sana na zaidi ya subscribers milioni 5 plus pale mjini YouTube, na ni moja ya channel ambazo zinafanya poa sana kwenye masuala ya reaction videos, na mpaka sasa hivi jamaa amejizolea umaarufu mkubwa sana. Kichekesho hiki ni moja kitu ambacho kilizidi kuongeza popularity ya channel yao, lakini pia kuongeza popularity ya Zias ambaye mpaka leo hii ni moja tu ambao wanatambulika kwa kiasi kikubwa zaidi duniani, ambapo almost kila nchi hiki kichekesho kimekuwa kikitumika kama sound effect kwenye comments mbalimbali za wasanii, lakini pia wachekeshaji mbalimbali. Sasa hiki kichekesho wakati kinatokea, ilikuwa ni siku moja wakati wanafanya reaction ya video ya moja ya msanii wa nchini Marekani, ndipo ambapo huyu rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la B Rui aliweza kusikia punchline ya msanii ambaye alikuwa anaimba huo wimbo wa rap ambao alikuwa anawasikiliza siku hiyo ili wafanyie reaction. Jamaa akasema hold on, yani subiri kwanza. Baada ya kusikia mstari wa kushangaza kutoka kwenye verse ya huyo msanii ambaye alikuwa anarap kwenye huo wimbo aliokuwa anafanyia reaction siku hiyo. Sasa kutokana na reaction ambayo huyo rafiki yake aliionyesha, basi jamaa akajikuta ameingiwa na kicheko, ndipo ambapo huyo rafiki yake akawa anajaribu kurudia ule mstari ambao huyo msanii alikuwa ameurap. Sasa aliporudia mara ya kwanza, sikiliza hapa.
Is that how I go? I don't remember that shit.
Jamaa akacheka kawaida, akaja akarudia mara ya pili, ndipo ambapo jamaa akaweza kuangua kicheko hiki hapa.
Throw a couple bands in this bitch, yeah.
Hii ndio sauti ambayo tumekuwa tukisikia kwa kiasi kikubwa sana, ndio tumekuwa tukiona ikitumika kwenye sound effects za watu wengi zaidi. Sasa bila shaka unaweza kuwa umemfahamu huyu jamaa, na sasa hivi ni moja ya majamaa ambao ni matajiri sana, kwa sababu pale YouTube reaction videos zimekuwa zikiwasababishia ama zikiwapatia ma millions ya mapesa, millions of dollars, kutokana na kwamba video zao zimekuwa zikienda viral sana. Mpaka sasa hivi hiki kichekesho ni kama vile kimekuwa ni universal laughing effect ambayo imekuwa ikitumika na watu mbalimbali duniani, na jamaa kimemzolea umaarufu mkubwa sana. Mpaka sasa hivi jamaa bado ana mishemishe zake za kufanya reaction videos pale YouTube kupitia channel yao ya Zias ambayo kama nilivyokuambia ina zaidi ya milioni 5 subscribers na zaidi, na jamaa wanazidi kufanya poa zaidi. So Pengine unaweza kuwa umepata kidogo mwanga kuhusiana na kwamba huyu jamaa ni nani na ilikuwaje kwaje mpaka akaweza kufanya hiki sound effect ambacho leo hii kimekuwa kikitumika sana zaidi. So kuna watu wengi zaidi utapata kuwafahamu hapa kupitia channel yetu. Muhimu zaidi ni kuonyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.